Kikundi kimoja cha kina mama kutoka kaunti ya Bomet kinalenga kuhamasisha wasichana haswa walioko nyumbani kuhusu usafi wa mwanamke na kujiepusha na maambukizi ya virusi vya korona. Akina mama hao wanalenga kutoa mafunzo ya kutengeneza sodo na matumizi yake. Shughuli hiyo nzima inaendelea katika maeneo ya Kyogong katika kaunti ya Bomet. Martin Kosgei, tueleze zaidi kuhusiana na mipango hiyo.
Na shukran sana Mashirima, sitaweza kusema mengi kutokana nayo kwa vile ni shughuli ya wasichana siku ya leo, na inafata wewe pia ungekuwa hapa siku ya leo ili uweze kujionea zile vifaa zinafahamika kama sodo ambayo inatumika sana na wasichana. Kumbuka wale wasichana wa shule ambao wako katika maeneo ya nyumbani, wengi haswa wanapata zile tatizo ya kutopata pesa labda za kununua hizi sodo ili waweze kutumia na kama njia moja ya kudumisha usafi. Ili kupata mbivu na mbichi, tunaungana naye Anita. Sijui unaitwa Anita nani? Alafu tuelezee shughuli gani mko nayo siku ya leo.
Naitwa Anita Cherono Mibei na siku ya leo tuko hapa kuweza kufikia wasichana kwa sababu huu muda ambaye tuko tunasema periods don't stop for pandemics. And today we are reaching out to our girls by providing them with our reusable washable pads that we make here in Bomet Days for Girls Enterprise. And this is our full kit that we are going to offer to our girls today. And our full kit has what we call a shield, which has two shields. We have what we call a liner. They have 8 liners. We also give them what we call a transport bag. This helps them to keep what has been soiled during the day. We also give them with a nice bag that they can keep all their kits in it. So today is our big day because we are reaching out to the girls to make sure that they have all they need during this time that is very challenging. And we're also making sure that they have the mask, the face mask that we also make here at the enterprise. So it's a very big day for us as a Bomet Days for Girls Enterprise.
Je, vifaa hizi mnazishona na kuonyesha jinsi zinashonwa au mnawaletea zikiwa tayari? Na tunaona hasa ni watoto wa shule, hasa kwa nini?
So vifaa hivi visodo tunavishona sisi hapa kwa Enterprise. Hapa ndio kwa Enterprise ambapo tuko na washonaji ambao wamefundishwa kuweza kushona, na tunawafikia wasichana kwa sababu wasichana wetu wako kwa wakati mwingi wanapitia changamoto kuweza kupata pesa, kuweza kwenda kwa duka kila mwezi, na tunasema tukiwapatia hivi visodo ambavyo vinaweza kutumika tena itawasaidia kwa muda wa miaka 3.
Kumaanisha kwamba hizi zinaoshwa tu.
Yes, hizi ni washable, reusable pads. Wanaweza kuosha na watumie kwa muda wa miaka 3.
Je, katika kaunti ya Bomet mnalenga eneo bunge la Chepalungu peke yake ama mnaenda pia katika sehemu tofauti tofauti?
Tumeweza kufikia eneo tofauti katika Bomet County, na pia tumeweza kutoka Bomet County kufikia kaunti zingine kwa sababu haja ni kubwa ya hizi visodo.
Naam, tuambie sasa malengo yenu ni gani? Mwisho wa ugonjwa labda huenda kukatokea, labda bado kuna muda mkubwa sana kutokana na ugonjwa wa COVID na labda wasichana wengi waweze kuwafikia, labda wakitaka kusaidika na vifaa hizi wanaweza kuwapata aje hasa?
Tunaweza kupatikana online kwa Facebook. Tuko na Facebook page tunaita Bomet Days for Girls Enterprise ambayo unaweza kutufikia. Tuko na email, unaweza kuweka order, na tunasema a full kit hii ambayo nimeelezea inauzwa shilingi 1000. Kwa hivyo tunaweza kufikia tuka deliver, ama pia tukiwa na shirika ambalo inaweza kuwa inataka kusaidia wasichana mahali, umekaribishwa uweze kupea order, kutupatia order tuweze kutengeneza visodo hivi.
Naam, shukran sana. Tayari Mashirima, ukitazama ni kwamba tayari tunaona wasichana wadogo wakiweza kufika sehemu hii ili waweze kusaidika, labda waweze kupatiwa vifaa hizi ili waweze kutumia nyumbani. Pia watakuwa wanapatiwa zile mafunzo ya kuhakikisha kwamba shughuli nzima ya kuweza kudumisha usafi kwa kutumia hizi sodo, kwamba jinsi inaweza oshwa hasa katika msimu huu wa janga, kwamba wasichana wengi wanapitia changamoto, na ndiposa kikundi hiki kimeanza shughuli ya kuweza kuwasaidia wasichana hawa. Ni taarifa ambayo tunaona kwamba huenda ikawa muhimu hasa kwa wale wakina dada ili waweze kusaidika kutokana na vifaa hizi. Fika hapo, sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti